Ni kweli, unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi kama mtoto wa kike, kama mwanamke, kuna vitu ambavyo nasikia uchungu. Na hapa nilipo ndio naelimisha jamii, naelimisha kina mama wenzangu, naelimisha wasichana wenzangu, lakini pia kuna vitu ambavyo vinanigusa, natamani kwamba serikali ikae kwa undani iviangalie na iweze kuwasaidia. Kwa mfano, kuna wamama ambao wanaishi mikoani, wanaishi vijijini, wana maisha magumu sana kwa sababu watu wanapata ujauzito katika umri mdogo, pia wanasumbuka. Kwa mimi kama mimi nitakapogombea na nitakapoweza kwenda kutetea, nitatetea zaidi haki za kina mama, nitatetea haki za watoto, nitatetea haki za wadada ambao wanapata ujauzito katika umri mdogo. Nategemea kwenda kugombea mwaka 2020 kama Mungu akinijalia, nitakapokuwa hai basi nitagombea. Kwa kweli kilio changu sidhani kama kitakuwa ni kigeni pale bungeni, kitakuwa ni kilio cha siku zote, labda mimi nitakachofanya tu nitaweza kukiwakilisha tena kwa mara nyingine. Kilio changu kitakuwa ni kile kile cha kuweza kuangalia kina mama wanaoishi katika mazingira magumu, kwa sababu unajua ni wanawake wengi sana wanalia moyoni, lakini kwa sababu sisi wanawake tumeumbwa kwamba hatuwezi kila muda tukaonesha machozi yetu mbele ya halaiki ya watu, basi wamama wengi wanalia moyoni. Sasa nitaweza kwenda pale kuweza kuelezea vilio vya kina mama ambao wanalia moyoni kwa kuelezea matatizo yao yanayoyakabili na jinsi ya kuweza kuwasaidia. Kazi zangu za uigizaji zitaendelea kwa sababu nitaweza kujipanga zaidi, kwa sababu mimi kazi zangu za uigizaji ni kwamba naweza nikafanya, yani ninajipanga kwa sababu sio kila siku nitakuweza kuwa yani zaidi nitafanya filamu ambazo zitakuwa zinaelimisha jamii na zinagusa kile ambacho natetea bungeni. Kwa hiyo ina maana nitafanya sana kazi zangu, lakini nitafanya sana nikiwa mkoani ili kuweza kugusa jamii kwa wanaoishi katika mazingira magumu. Yani nitaweza kuelimisha jamii kupitia hizo kazi zangu nikiwa nimeshaingia pale bungeni.